Tueleze kiufundi mchezo ulikuwaje, na pia tutapata nafasi ya kuuliza maswali matatu kwa kila mwalimu. Tunaanza na mwalimu msaidizi wa Simba Sports Club Seleman Matola, karibu sana, zungumza na wanahabari ukielezea mchezo kiufundi ulikuwaje, nao watapata nafasi ya kuuliza maswali kwa vile ambavyo watatamani kusikia zaidi.
Nafikiri mechi haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri, lakini hatukuwa wazuri sana kipindi cha kwanza, hatukucheza vizuri, lakini hafu ya pili tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi, tumekosa magoli, lakini ndio game tumepata nafasi nyingi, tunaweza kusema kwamba tulikuwa vizuri sana hafu ya pili na tumetengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku tumepata pointi moja. Nafikiri ndio mchezo.
Swali la kwanza,
Coach, hongera na mchezo, pole na mchezo. Mechi ya tatu mfululizo Simba wapinzani wake wanapata kadi nyekundu. Umekuwa ukipigwa mpira sana kwenye eneo la kiungo. Ni mbinu za Simba zimekuwa solid kiasi cha kulazimisha mpinzani kutumia nguvu zaidi kufikia huko, ama ni wao wamekuwa wagumu wakijua wanakutana na Simba?
Nafikiri unaangalia kwa sababu kila timu inakuja kucheza na Simba kucheza kama fainali. Unaangalia hata leo Coastal kucheza kama fainali, wamekuja wamepambana, wamepambana. Kwa hiyo wamekuwa wakicheza foul nyingi na referee kuweza kutoa red card. Kwa nafikiri ni wapinzani wetu wamekuwa wakija wakipania na wakicheza mchezo ambao sio, na hatimaye ndio kupata kadi kama hizo. Tunaweza kusema ndio mpira. Tunapokuja kupania na unatakiwa utengeneze kucheza mpira. Kwa hiyo nafikiri ndio game, tunafurahia matokeo hata tujipange kwa game nyingine.
Swali la pili, swali la pili kwa mwalimu Seleman Matola.
Mwalimu, washambuliaji watatu leo kwa mara ya kwanza wote wameweza kucheza, lakini bado mwisho wa siku tumeona Bocco nafasi mbili za wazi, Kibu Denis nafasi moja za wazi. Tatizo lipo wapi kwa kikosi chako mwalimu?
Anaweza kusema siku zingine watu tunakosa bahati, ndio nimesema leo, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tumepata nafasi kama nilivyosema, Dennis katika nafasi mbili amekosa Bocco, lakini ndio mpira, inatokea kwenye mpira siku zingine namna kama hiyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba umalizaji wetu sisi leo hakuwa mzuri na hatukuwa na bahati kwenye game ya leo, tumetengeneza nafasi tumepata nafasi.
Swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho mwalimu.
Mwalimu Matola, timu inaonekana toka mmepoteza na wale wa Botswana kama timu haiko sawa. Pamoja kwamba mnatengeneza nafasi, tumeona mechi iliyopita hapa na nani mmepata goli dakika za mwisho na penalty. Lakini pia timu ina struggle yani. Pamoja kwamba inacheza vizuri lakini bado ina struggle. Pengine kutolewa katika michuano ile au kufungwa na wale jamaa wa Botswana kunapelekea ndio inasababisha haya yote.
Mimi nafikiri ni mpira, vile tushasahau, tushatoka. Kwa hiyo sasa tuna focus kwenye ligi. Nafikiri ni matokeo mpira kwenye mpira, sio kwamba kwa sababu tumepoteza klabu bingwa ndio inasababisha yote. Ni matokeo ya mpira.
Sasa mwalimu. Coach.
Hello. Ready.
Yeah, tukutane. Coach, 1 point from away, probably it means a lot to your club. How was the game technically?
Lots of pressure for the young boys. Lots of pressure for people who never played in the Premier League. We added some applications in the midfield. We added some applications on the defense side of the ball in transition. We know the jobs. The gentleman yesterday, he forgot that we are the third in the country when it comes to fans. Simba number one, Yanga number two, Coastal Union number three. So I was hoping for him to show some respect. And he mentioned also that we don't get so many goals. I wonder maybe he was talking about Kagere.
Niambie.
So today he did a good job, we did a good job. It's okay. The league is still going.
Maswali kwa mwalimu. Yes.
Beautiful performance out there, third draw this season so far.
Taarifa kadhaa tunafanya interview na makocha kama alikupeleka
You had a very good game today, but I think you have a little bit of problems with your attacking force. Do you think that is what costed you today? Because you were creating chances, but the finishing wasn't good.
Yes. We know, we are aware, and we working on it. Since 10 days ago, we start having a private sessions.
Defensive side, midfield side, and attacking and striking side. And it's coming. Look, with all honesty, this is a brand new team. Everybody here should be proud. We collected this. Some of these players, remember, coming from Dondo. This is Tanzanian talent that people don't want to see. Now, all of a sudden, you see them in the stadium, the largest club in the country, fighting to the last minute. So I think they did a good job. Now, back to your point, to the attacking side, yes, we are aware. We're trying to fix that. Our problem is that we create, we just don't capitalize. We're trying to find a way to get more for that ball to cross that line. That's what we're trying to do. I'm glad you guys enjoyed the game.
Swali la pili.
Coach, your young player Soap play well but not score.
Yes.
And other issues is issue of discipline of your team. More than 2 yellow card at the end of the game and 1 red card. What's going on and what's next?
What is going on, I would say let's call the referee and have a conversation with him. I wait, no, it's not discipline.
Discipline.
It's not discipline. Don't call it discipline. Call it discipline when it's clear. It's not discipline. Let's call the referee and ask for the 6 minutes overtime.
Thank you, coach. The last question. Swali la mwisho.
Okay.
Thank you.
Thank you very much.